Lissu bwana, imeonekana kama ameweza kutumia mabavu ya ushawishi alionao, kwa sababu imekuwa ni mapema sana kwa yeye kama yeye kujiaminisha kwamba yeye ndo atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, kwa sababu hatujaweza kumsikia Freeman Mbowe akilizungumzia swala kama hilo, na kila mmoja mpaka sasa hivi inasubiriwa tu na wanatamani watu wengi, na bila shaka hata mwenyewe ninatamani kuweza kumsikia Freeman Mbowe akiweza kulizungumzia sakata kama hili. Lissu kama Lissu ameweza kumaliza na nikana kwamba ameenda kumpiga Mbowe chini mapema sana, kwamba kwa kauli yake ambayo kwa mwaka 2025, yani maana yake tayari kutakuwa na upande ambao tayari ushajitengeneza. Yeye Lissu anagombea urais kwa tiketi ya chama Chadema tena, huku akiweza kuwa katika nafasi kubwa sana ya kuweza kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ndo mwaka wa uchaguzi kwa mwaka 2025, na tayari huku pia naye Mbowe ambaye alikuwa anasadikika kwa asilimia kubwa na yeye mwenyewe katika chama Chadema kuweza kugombea urais kwa tiketi hiyo, na yeye kama yeye akiwa kama mwenyekiti wa chama hicho, yeye ni kama ilivyokuwa kwa mwenyekiti wa chama cha CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Tanzania. Bila shaka pia naye huku Freeman Mbowe nao ilikuwa inasadikika pia kuweza kuhusika kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho, lakini kuliko ni kuna nini, shida ni nini, ambapo tayari makundi yameshaanza kujitengeneza baina ya Mbowe na Lissu. Hii ni changamoto ndani ya chama ambapo bila shaka watu wengi wameweza kuinukuu mapema sana kuiona kwamba inaweza ikaleta mtafaruko baina ya Lissu na Mbowe, mwisho wa siku tukapata matokeo ambayo yakawa ni hasi na sio chanya katika uchaguzi wa baina ya wao kama wao kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Tukutane kwenye comment.